Karibu sana tufululize hadi tamati. Mahakama Kuu itaamua iwapo mwili wa aliyekuwa Rais Mwai Kibaki utafukuliwa ili kufanyiwa uchunguzi wa msimbojeni ukipenda DNA tarehe 28 mwezi huu. Hii ni baada ya watu wawili wanaotaka kutambuliwa kama watoto wa marehemu Kibaki na vilevile kupatiwa mgao wao kwenye mali na mabilioni aliyoacha Kibaki kuiambia mahakama kuwa haina budi kuagiza mwili wa Kibaki ufukuliwe na ufanyiwe DNA kuthibitisha uhusiano wao na Kibaki. Mwanahabari wetu David Muthoka anaangazia vuta ni kuvute inayozingira urithi wa Kibaki hata kabla ya mwaka mmoja baada yake kufariki kukamilika.
Miezi 9 tu baada ya aliyekuwa Rais Mwai Kibaki kuzikwa nyumbani kwake Othaya, kaunti ya Nyeri, mwili wake huenda ukafukuliwa iwapo Mahakama Kuu itakubaliana na watu wawili wanaotaka mwili wa Kibaki utolewe mchangani na DNA ifanyike kuthibitisha kuwa Kibaki alikuwa baba yao. Wawili hao, Jacob Ochola Mwai na mwanamke anayefahamika tu kama JNL, wanasema kuwa wao ni watoto wa Kibaki na kwamba wana kila haki ya kupata mali na mabilioni ya pesa aliyowacha Kibaki kwa wanawe na wajukuu wake. Vinginevyo, Ochola na JNL wameitaka Mahakama Kuu kuamuru watoto wanne wa Kibaki, Judy Wanjiku, Jimmy Kibaki, David Kagai na Anthony Githinji kujiwasilisha kufanyiwa DNA ili vilevile kuonesha uhusiano kati ya wanne hao na Ochola pamoja na JNL. Wawili hao wameiambia Mahakama Kuu kuwa walitemwa nje ya urithi wa marehemu Kibaki kimakosa na kwamba wana damu moja na Kibaki ijapokuwa walizaliwa nje ya ndoa. Kwenye hati kiapo zake kwa mahakama, JNL anasema mamake na marehemu Kibaki walipatana walipokuwa wanafunzi katika chuo kimoja Uingereza mwishoni mwa mwaka 1950. JNL anasema usuhuba kati ya mamake na Kibaki uliendelea hata waliporejea nchini na hata Kibaki alimtembelea yeye na mamake hospitalini alipozaliwa Disemba mwaka 1961, takriban siku 16 kabla yake kufunga pingu za maisha na marehemu Mama Lucy Kibaki. JNL anayesema kuwa cheti chake cha kuzaliwa kina pengo kwenye sehemu ya baba mzazi, anaongeza kuwa alisoma katika shule moja Hospital Hill na watoto wote wa Kibaki kwa miaka 7 na kwamba kando ya kuwa marafiki walijuana kwa karibu. Aidha, JNL anadai kuwa baadaye pia alisoma na mwanawe Kibaki Wanjiku nchini Marekani na kwamba walikuwa marafiki. JNL anasema wana wa kiume wa Kibaki, Jimmy, Kagai na Githinji, pamoja na jamaa wengine wa Kibaki kama vile Samuel Kibaki anayesemekana kuwa nduguye Kibaki, waliwahi kumkubali na kumtambua kama mmoja wao, lakini jamaa wa kike wa Kibaki wamekuwa wakipinga hilo na hata kumpa kisogo. Kwenye upande wake, Ochola mwenye umri wa miaka 62 anasema kuwa ni dhahiri kuwa kufanana kwake na Kibaki kama shilingi kwa ya pili ni ishara tosha ya uhusiano wake na Kibaki anayemwita baba. Ochola anaitaka mahakama kuchunguza kwa karibu kipara, uso, masikio, pua, shavu, mfupa wa shavu, fremu ya mwili na jinsi anavyotembea, kumwambia endapo yeye na marehemu Kibaki si mtu na baba yake.
I am his son, biological son. I have been very much in the picture. I made each and every effort to visit with my father at his Muthaiga residence.
Hata hivyo, wanawe Kibaki wakiongozwa na Judy Wanjiku wamepinga mtihani wowote wa DNA mwilini mwao na vilevile katika mwili wa baba yao. Kulingana na Wanjiku, kifo cha baba yao kilikuwa hafla ya kitaifa na kimataifa na kwamba mahakama haifai kupatia kufukuliwa kwake wazo lolote. Wanjiku anasema hatua ya wawili hao ya kujitokeza baada ya kifo cha baba yao kudai sehemu ya urithi ni ya kutiliwa shaka na kwamba hakuna siku hata moja ambayo baba yao aliwahi kuwaambia kuwa ana watoto wengine wawili kando yao. Wanjiku akilenga kuwafungia Ochola na JNL nje ya urithi wa marehemu Kibaki, wawili hao Wanashikilia kuwa wana haki ya kupatiwa kilicho chao kama mtoto mwingine yule wa marehemu Kibaki.
He did assure me that he was going to make sure that I got my share of what I'm entitled to as a person. I trusted my father because I've always trusted him.
Kesi ya kuamua kutakwenda vipi itasikizwa tarehe 28 mwezi huu na Jaji Eric Ogola. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Naam, ama kweli Mola aendelee kuilaza.